Kula tano kaka.
Ni mwezi mwanangu.
Muda mrefu sana kaka hatujasomana.
Ya, ni kweli kitambo sana.
Harakati zimekuwa nyingi sana.
Wakati fresh kabisa.
Hatusomani kaka mjini.
Mambo mengi bro, unajua utu uzima tena. Yeah.
Mambo yamekuwa mengi sana.
Mambo yamekuwa mengi sana bro.
Yes. Hongera sana kwa kuoa kaka.
Asante sana. Asante sana.
Vijana kidogo kama yaani ukishaona kabisa mtu mpaka kashafika kuona kabisa ni kitu kizuri sana, ni kitu poa sana.
Asante sana. Hakuwa. Ni kweli bro.
Ni kitu ambacho kilikuwa kinakuumiza sana akili labda.
Maana ukiangalia umri unazidi kwenda, kwa hiyo tusipomaliza kuoa tunakuwa kama tunazidi kuchelewa. Tukaamua bora tufanye hivyo tumalizane na hili swala. Unajua Mwenyezi Mungu katuwekea vitu viwili nadhani, kuoa na kifo basi. Hivyo vitu kikamilisha basi kila kitu kinaenda sawa.
Yeah, sure. Nini kimebadilika baada ya kuoa? Kwa maana kwamba maisha yako yalikuwaje kabla hujaoa na baada ya wewe sasa kuoa?
Sasa nilipokuwa bachelor nadhani hata muda wa kurudi ni kwa muda wote narudi nyumbani, lakini sasa hivi nimeoa, najua da saa 2 pale inabidi niwepo ndani pale.
Mapema.
Unajua mapema tu.
Mapema tu tayari umeshafika nyumbani.
Yeah. Yeah.
Lakini ukiwa bachelor
Muda wote sana na usiku umetoka club, yani vitu vingi sana kwa vijana, unajua.
hamna habari kuuliza. Unajipangia mwenyewe yani. Lakini sasa hivi nini mapema sana.
Ni kweli. Sasa hivi mapema sana.
Yeah, noma sana. Kwa hiyo unaona kabisa lifestyle yako sasa hivi maisha imebadilika.
Ni kweli.
Ukiachana na hivyo nini kingine kimebadilika?
Hata mimi mwenyewe pia muonekano, si unajua. Yaani maisha, unajua ukiwa unaishi na mwanamke kuna vitu vingi sana vinabadilika. Usela usela, ujana ujana, watu unaweka pembeni, unaangalia life mbele.
Majukumu.
Majukumu.
Noma sana. EP yako imetoka hivi karibuni eh? Kaza sana.
Hii bwana nilikuwa nimeandaa kwa muda mrefu sana.
Na yeye nakumbuka hata interview tuliyofanya ni kama mwaka mmoja uliopita.
Muda mrefu sana. Ya, ni muda mrefu sana, sema mambo yalivyokuwa mengi, jinsi kuoa, kujiandaa, maandalizi kama hivyo, nikasema kwanza ngoja niweke muziki pembeni kidogo nifanye masuala ya msingi. Kwa hiyo nimemalizana na yale mambo, ikabidi nianze kuachia sasa ngoma.
Yeah.
Yeah.
Na kuna chochote ambacho kwa sababu kama ambavyo nasema ulikuwa umerekodi muda mrefu kidogo ilikuwepo tu, ila kutokana na mitikasi mingine ikabidi ikae pembeni. Ulichukua tu ile ambayo ulikuwa umerekodi ama ulifanya mabadiliko tena, labda kuna baadhi ya vitu ukaenda kubadilisha nini and then ukaja kuitoa?
Hamna mabadiliko yapo, maana mabadiliko yapo, kuna ngoma 4 mule. Kuna ngoma 4, kuna ngoma ya kubang, kuna ngoma ya huzuni, yani kuna kila aina style mule. Kuna hip hop, kwa hiyo kuna muda ambao nimekaa ikabidi niseme sasa hapa niwatengenezee shabiki zangu vitu vya tofauti. Kwa maana nikaja kwa style hiyo.
Yeah. Ulikuwa unamaanisha nini hasa kusema kaza sana? Lengo lako ni nini hasa, na licha kwamba ngoma ilishatoka ambayo ni kaza sana and then sasa imekuja na EP yake. Kwa maana kwamba jina la ngoma ndo limezaa EP.
Yaani kaza sana.
Yes.
Yaani tukizungumzia kaza sana, yaani tunazungumzia katika life la sasa hivi, maisha ya leo, chochote unachokifanya inabidi ukipambanie. Yaani ukaze mpaka ufikie lengo lako lile unalolitaka. Na katika nyimbo hizo sisi sijatoka sana nje ya topic. Nyimbo zote ni kaza sana, zote nimezungumzia kaza sana. Ila tu style ni tofauti, uandishi ni tofauti.
Yeah. Na malengo yako ni yapi? EP imeshatoka, nafahamu kila mtu anakuwa na malengo yake. Nataka bana EP yangu ikishatoka, malengo yangu ni haya au nifikishe sehemu fulani. Wewe umejiwekea malengo gani kwenye hii EP ya kaza sana?
Kwenye swala la malengo tunaangalia na watu jinsi wanavyotufollow. Unaona, kwa sasa hivi watu wengi sana wananifuatilia. Kwa ni lengo moja wapo. Maana watu unajua ndo pesa.
For sure.
Yaani watu ndo pesa. Siwezi kusema labda naachia ngoma, watu wengi wakiwa wanakufuatilia ndo kidogo pesa inazidi kuingia ya.
Oh yeah.
Kwa malengo yapo.
Malengo yapo.
Malengo yapo.
Washikaji zako wamekuwa wakikusupport kwa ukubwa gani? Kwa mfano kuna kina Big Bon 90, kuna kina OB, wapo wengi sana ambao ni wale washikaji ambao way back mlikuwa mkisapotiana kutokana na harakati ambazo mlikuwa mkizifanya.
Kweli.
Licha kama sasa hivi nao kidogo kama mambo yanakuwa mengi sana, harakati za maisha pia na vitu vingine.
Ndio hivyo tunazungumzia kaza sana. Kwa hiyo na washikaji bado wanaendelea kukaza. Umeona, bado wanaendelea kupambana. Kikubwa tunasapotiana, tunawasiliana vitu kama hivyo. Sema kwa kuwa mimi sasa hivi nini? Niko na mama mtu pale, kwa hata ule ubize bize na machizi kidogo umepungua. Mambo mengi.
Yeah. Tuko hivi na mama mtu nini familia au sio?
Yeah.
Yeah, na maisha.